Lazima siafikiwe hata kama tuko na mazungumzo na wao. Kwa hivyo Wanabusia, huyu mzee Oburu tutasimama na yeye. Baba, unapokaa wewe jua kwamba vijana kama sisi, na mimi nikiwa komanda wa pili wako, chama hiki tutasimamisha kuhakikishia kwamba kimekuwa na tumechukua uongozi 2027. Lazima tutengeneze serikali tukiwa pamoja na vyama vingine ama sisi wenyewe. Tumekaa opposition kwa miaka nyingi bwana, tumepigwa tear gas, watu wamekufa, maandamano yamefanyika. Huu ndio wakati wa kuhakikisha kwamba Kenya yetu iko katika mstari ulio sawa. Msiwe na wasiwasi. Sisi tukiwa na William, William akienda kando tunamwambia wacha kwenda kando. Hivi ndio tunasimama sisi kama wana ODM. Mtu mwingine akicheza tunamwambia hapana, ukicheza hata sisi tutaweza amua kwamba maandamano yaanze saa hii. Kwa hivyo msijali wale ndugu zetu wawili watatu katika chama cha ODM ambao wao wanaongea kwa sauti. Tunakubaliana chama iko na uhuru, lakini kubali matokeo ya uongozi wenu ama viongozi wenu. Nitawaita na tumeanza kuongea na wao, vijana wetu wale wote. Tunaketi na wao chini, huyo akiwa ni Sifuna wa kwanza, wa pili akiwa ni seneta wetu wa Busia ambaye hana shida yoyote, yuko safarini, angekuwa kwa hii mkutano wa Vihiga. Pia na vijana wengine kama ya kina Babu Owino, wote tunawaita tukalishe wao chini. Chama hiki kitasimama na lazima tutashinda. Kama tumepigana na serikali zote, sembuse sasa kushinda kura za 2027, lazima tushinde. Wacha nione kama ninyi mko tayari. Wana ODM mko tayari? Wana ODM mko tayari? Kule Kisii, watu wa Kisii wamesema kwamba nilete salamu zao hapo. Mmepokea? Wakati mwingine sisi hatucheki na ujinga. Lazima tuhakikishe kwamba nchi hii, vijana, wacha tuambiane ukweli, sisi tutahakikisha nchi yetu imesimama kwa hali na mali kuokoa watu wetu kutoka umaskini. Nataka nimalizie hapo kukuwauliza nyote nyote, ODM, ODM, nataka niwaulize nyote kwa sababu party leader atatafungia, lakini nataka nimlete kwanza gavana wa hapa. Hapa watu ni wa two term. Hapa ni two term. Hebu nione mambo ya two term hapa Busia. Asanteni sana. Mheshimiwa Paul Otuoma, ambaye Paul ni jina kama langu kwa sababu mimi naitwa Paul Simba Arati, wengine hawajui. Na huyu jamaa anaitwa Paul Otuoma, ile ya katikati nyongeza. Kwa hivyo wewe, unajua wewe umekuwa waziri, umekuwa kila kitu. Mtakapoondoka sisi tutashikilia chama na lazima tutatengeneza pia serikali zijazo vile tunavyopenda. Nikubalie nichukue nafasi hii nione ni wangapi wanakaribisha gavana wa hapa Mheshimiwa Paul. Haya, DJ. Mheshimiwa Paul, kabla hujaongea, Mheshimiwa Paul, hao watu ni wachache bwana. Ukiamua utaweza, wakati umemaliza mkutano utaweza waita hapa watu wakuwe na mwaka mzuri mzuri, ama namna gani? Kwa hivyo Mheshimiwa Paul, hii lazima tutashirikiana. Asanteni na Mungu akuwe na nyinyi.
Asante. Kabla ya gavana kuzungumza, ningewasihi mtulie, kwa sababu hii ni resolution ya mkutano wa leo na inahitaji usikivu wa makini.
Haya. Haya, asanteni delegates wetu, na msikie ile maneno mmesema leo. Hii ni Busia County ODM Delegates Consultative Forum Resolutions, Malaba Town, Teso North. Yeah, you can stand here. Wapi ile watu ya branch pia anaweza simama tu. Yeah.
Ya branch chairman, tafadhali walio karibu.
Branch chairman wale wako karibu, lakini nitaendelea kusoma. Preamble. Msikize hii kizungu mzuri. We, the ODM delegates, drawn from 7 sub-counties of Busia County, met on Saturday, 17th January 2026 in Malaba Town for consultative talks with the ODM party leader, Honorable Senator Dr. Oburu Odinga, elected leaders and senior party officials. Pursuant to ODM Central Committee statement issued on 12th of January 2026. Having deliberated extensively on the future of the party, its unity, strength, preparedness for the next general elections, and being fully guided by the party's founding values and ideology, we hereby adopt the following resolutions. 1, that we warmly welcome and formally recognize all ODM party leaders, officials, guests from across the country who attended and participated this consultative meeting. That we unanimously pledge our maximum and total and unwavering support to the new ODM party leader under the banner and rallying call, ODM Linda Ground. Wote tuseme ODM. 3, that we fully endorse the decision of ODM Central Committee to pursue pre-election political alliance with UDA and other parties aimed at ensuring that ODM forms or becomes part of the next government, either as a standalone party or through strategic alliances. That 4, that we commit to sustaining and strengthening the support of all ODM elected and party leaders in Busia County in order to retain political dominance and consolidate the party's influence across the county. 5, that any political alliance entered by ODM must guarantee the party an equitable and meaningful share of government upon formation of the next government. Any arrangement falling short of this principle shall not attract the cooperation and support of ODM. Lastly, for adoption, we say these resolutions are unanimously adopted by the ODM delegates of Busia County on this date, 17th of January 2026 in Malaba Town. As many as of that opinion say aye. Any of any contrary opinion? The ayes have it, signed by the party chairman, Women League, and the Youth League, and many more who will be invited. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asanteni. Tuwapigie makofi wanabusia.
Sasa nafikiria before I give to MCA, no, the MC, nafikiria tuko na mpira hapa. So tafadhali, vile Simba amesema, tusikuwe wepesi wa kutoroka. Tuende tuone mpira pale na party leader. Alafu Arati, kama umebeba ndizi kutoka Kisii, unajua Tuoma pia ajifungangi na jamu.
Amesema waite governors kuja hapa mbele na watu.
Okay, can the governors and the party leader
And MPs
and MPs come in front here?
And the ED.
Okay, can I leave that to the MC? MC, weka viti mbele ya chair, leta kiti ya party leader.
Tulete viti tafadhali.
Asanteni.
Najua hapa tukipiga picha kuna slogan yetu ya ODM na ni mbili leo. Na tunapiga zile thumbs up zetu. So photographers mkiwa ready tunasema ODM. Naomba wanaopigwa picha tufanye hiyo. ODM. ODM. Linda ground. ODM. ODM. Asanteni.